Thai, Thayo, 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 Thayo. To those who don't know me, my name is Tekla Njoki Mwangi, the native doctor from Limuru. And nimeamushwa tu mapema juu nilikuwa naenda tao. Nilikuwa nataka kwenda kuangalia barabara ya kwenda Embu iko aje, ndio nipeane mtoto kesho. But nashukuru juu nimeambiwa wamepostpone. Nimesikia raha. Kawaida ukiwa native doctor unaamkanga asubuhi, unafanya your rituals kabla uingie kwa mtandao ama kabla uongee na mtu. So mi nimeamka, nimeoga na makojo yangu, nimeuliza ancestors wangu, mbona mnataka nipeane mtoto wangu? Mbona tu nipeane mtoto wangu kesho? Na sina kasichana kengine, ni haka tu. So nikanawa tu na makojo yangu nikiwa tu na uchungu, nikachukua maji yangu nikawapatia. Bado tu nasikia tu moyo wangu ni mzito, sitaki kupeana mtoto wangu arudi shule. Sasa wakati nimeingia kwa simu nikapata mmeniambia, aki asante Esther kuniambia ati imekuwa postponed mpaka date 6, na tena date 6 bado inanisumbua juu mimi sipendangi number 6. So nimekuja sababu ya Baba T. Najua mtasema tunatafuta kiki, tunatafuta likes na hawa watu. Baba Talisha. Baba Talisha nilikuwa nimepewa maneno yake la na nikaiongea YouTube, lakini tuliongea tu kimchezo, sikusisitiza. So Brian Chira is not at rest na analaumu Baba T sana, but naye Baba T ameambiwa ako na watu wengi sana wacha Mungu. Kuna watu wengi sana wanasikika na Mungu wamesimama na Baba T. Otherwise Baba T kuna kitu mbaya ingekuwa imekufanyikia. Si ati nawauzia uoga juu nashindwa. Hii uoga ninawauzia. Sasa Baba T umeambiwa aje? Hii jina Chira kwa wale watu wa Jaluo kuna vile inamaanisha Chira. Lakini kwetu wa Kikuyu Sira ni Sira. Na huyu kijana alikuwa anaandamwa na namba 6 na namba 6 na namba 6. Na huyu kijana alikuwa anaandamwa na makesi baada ya makesi baada ya makesi. Hadi sasa amekufa ni kesi. Tuliongea hiyo maneno kwa YouTube, lakini tuliongea kijokes. Sasa Baba T umeambiwa hivi, mwacha mila ni mtumwa. Urudi tu huko kwa akina Sira. Uende kwa wale wazee. Juu ile kafara wazee walifanya inafanya kazi. Mnaona kutoka hao wazee wafanye kafara pale, mambo yamebadilika. Tumeona mambo yakibadilika, watu wakikuwa kama wenda wazimu. So Baba T, you played your part. Hadi umeitwa the best Samaritan. Hujaitwa good Samaritan. Umeitwa the best Samaritan. Uko na moyo mkubwa sana Baba T. Huyu kijana alikutukana, ulimfanyia mema akakutukana. Mtoto wa nyoka ni nyoka na sijui kwa nini, na uko na third eye iko very open. By the way, ancestors wanakupenda sana. Your third eye is wide open na ndio maana ukarecord. Jua si mjinga. You are a genius. Umefanya watu wakashtuka, watu wakasoma mengi na wewe. You are a king. You have empathy. Ati hata wakati kijana amekufa na wazazi wamekataa kwenda mochari, unajitolea tu unaenda mpaka mochari. Utabarikiwa tu. Lakini umeambiwa hivi, you the best Samaritan. Uende kwa wale wazee ukaombe msamaha. Juu nyinyi wote mumewekwa grupu moja. Nikurokire andu ahũra ũmwe gũkũ, nikurokire gĩkundi gĩtarĩ kĩega gũkũ, awa mũthingu rĩ, uliitanishwa pamoja na hiyo group. Jitoe tu kwa hiyo mix. Ujue kwa kina Sira kuna mpaka laana ya wasiwahi kula na kabila yako. Na wewe bila kujua ukajiingiza pale. Sisi wa Kikuyu na sisi waganga huwa tunasema kabla usaidie mtu, consult the ancestors. Consult, should I help? Nikuulize Baba T, wewe ni Mkristo. Ni wapi ulisikia Yesu alishirikiana na watu wanaomboleza? Rafiki yake wa dhati alikufa, Yesu alikaa kando mpaka azikwe na anuke. Ndio akakuja. Best friend. Mbona ulikimbia kusaidia hii familia? Ni hiyo empathy. Usichoke kutenda mema, lakini always consult the dead. Najua mtaniinukia, but if I were you, wacha mimi na convey my message. Umeambiwa uende kwa wazee na uende na mbuzi, uende ufanyiwe kafara na hao Wakikuyu. Na tena umeambiwa ukitoka hapo uende mpaka kwenu nyumbani kwa mchanga ya kwa mali umetoka, mimi sijui ni kabila gani. Pia huko uende kwa wazee ufanyiwe ritual.
Ya kabila yako. Brian Chira anakuhukumu. Brian Chira anakuhukumu. Anauliza, mbona hukunipatia weapons nijitetee? Kwa kabila yako nimeambiwa mtu akikufa kifo yenye haieleweki huwa mnampatia weapons, akienda anajitetea. Ni ukweli Baba T? Nimeambiwa hivyo. Mimi sijui maneno ya mila yenu, lakini Brian anauliza, mbona hukunipatia? Arori yake hakahiũ gakwa. Anauliza kisu yake iko wapi? Wewe Baba T, mbona hukupatia huyu kijana weapons zake ajitetee, ili hali ulijua hii kifo si kifo ya kawaida, hata kama ni road accident? Anauliza, na ndio maana Brian niye anasema afufuliwe. Si watu wanataka kufufua Brian, yeye ndiye anataka afufuliwe. Anauliza, mbona hamukunipatia my weapons? I want to revenge for myself. Baba T, kifo ya Brian Chira inahusika familia. Jiondoe kwa hiyo familia. Siku ingine ukienda mahali uone wazee hawakuji, learn. Hata hizi makanisa mimi huambia watu, ukienda kanisa uone population kubwa ni wanawake, toka hiyo kanisa. Lakini ukienda kanisa upate population kubwa ni wanaume, shiriki kwa hiyo kanisa. Sisi tunaheshimu wazee. Penye wazee hapaharibiki neno. Kuna mpaka na nyumba 10. Baba T, mbona hukutafuta nyumba 10 ya hiyo kijiji? Turamuyoro mukerigithia uria wanyu kiumbe mukerigithia mwaithĩria ndeto cia kwene mutikamenya cia kwanyu onarĩ. Na nyinyi wote wenye mlikuwa kwa hiyo maombolezi na hiyo mazishi ya Chira, kama ulitoka hapo na ukaenda ukaonana na mke wako ama na mume wako na ukapata mimba, unaenda kupata hawa watoto wa LGBTQ. Nendeni mfanyiwe kafara. Lakini unajua, kama unajua uko kwa group ya LGBTQ, usijaribu kwenda kwa waganga wa Kikuyu, watakasirika. So Baba T na group yako yenye mnajua mko straight people, nendeni kwa hao wazee. Si ati nakubembeleza, najua umeokoka. Tena umeambiwa huyu King Roso aachane na hii kesi. Nimeambiwa King Roso ni Muislamu, sijui, mimi simjui. Ameambiwa kama ni Muislamu atafute ustadhi, msome Koran, na mkaambiwa kesi ya Brian Chira iishe hivyo. Wachanani na kwenda kotini, achanani na hiyo story. Ni mutahekio na muhurwo na tatha uhoro wa Chira uthire na wehere kanua-inĩ kanyu. Kuna kijana Mkamba alikuja akasema tufanye kithito, mkakataa. Kwa nini Wakristo? Kwa nini Wakristo mnakataa tufanye utamaduni? Kwa nini mnakataa tufanye hii maneno ya witchcraft? Kwa nini hamkutaka tugonge hii kitu? Mwenye ameua Chira aende nayo. Kwa nini hamtaki aende? Kwa nini hamkutaka huyo kijana afanye, hata kama ni sarakasi anafanya? Si mungeacha huyo kijana afanye hiyo nini? Baba T, enda kwa ustadhi, umeambiwa hivyo, ustadhi atakusaidia. Nenda usomewe Koran. Huyu shosho, wacha tumsomee Koran. Wacha shosho asomewe Koran. Wacha shosho asomewe Koran. Wacha shosho asomewe Koran. Ameumiza moyo ya watu wengi sana. Wacha shosho asomewe Koran. Nasikia raha juu sitaenda town. Nilikuwa nimesema sitaingia live, lakini leo naingia live. Mkuje na mazawadi, si ndio? Tora moyoro mukerigithia uria wanyu kiumbe mukerigithia.